Heka heka za kutafuta riziki katika jiji la Dar es Salaam, wakati ambao mamlaka ya hali ya hewa nchini ikitahadharisha ongezeko la joto katika ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, wafanyabiashara hii ni fursa kwao.
50,000 huenda nikakaa nao kwa siku moja nikaumaliza, tena nikaenda kuongeza mwingine. Sio sawa na zamani, mzigo 50,000 nakaa hata siku 4, siku 5.
Wengine wakidai imeongeza ari ya tabia ya kunywa maji.
Hizi chupa nne zinakatika kabisa. Tena hata usiku huwezi kulala, lazima tukanywe maji kulingana na hali halisi iliyoko.
Kwa maji najitahidi. Mimi kwa siku haya napiga hata matatu manne. Kwa maji kweli najitahidi sana.
Daktari bingwa wa watoto Zaituni Bohari anaelezea madhara ya joto kwa watoto na kutoa ushauri.
Na kwa watoto wetu wachanga tunahakikisha kwamba mtoto akilia sana mvue nguo zote, hicho kitu cha kwanza. Yaani mtoto akilia sana, maanake unaweza mtoto akalia, wewe ukakazana unampa ziwa mtoto hataki, unambembeleza mtoto hataki. Mvue nguo zote, mweke katika kitandani, kwenye sehemu yenye hewa. Ukishamweka kitandani pale ndio unaanza kumkagua taratibu. Yaani utashangaa mtoto ananyamaza. Kile kitendo tu cha kumvua nguo na kumkagua.
Watu wenye ualbino, ongezeko hili pia lina athari kwao.
Kipindi hiki ni kwamba wajitahidi sana kuhakikisha kwamba mavazi wanayoyavaa yawe rafiki na kipindi, lakini pia ni kwamba matumizi ya mafuta yenye mfumo wa grease wa kuyeyuka, baby care, soft care, mafuta mengine ya mfumo huo wasiyatumie.
Licha ya hali hii, wakazi wa ukanda huu wa pwani, maisha yanaendelea. Darin Saidi, TBC, Dar es Salaam.